Papaso mtaani. Mtaani.
Karibu msikilizaji wa Papaso Mtaani, mimi naitwa Mzee wa Mikito na leo tuna story moja ambayo tunaangazia. Hii ni story ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Temba. Kila mtu anajua Mheshimiwa Temba, ngoma ambayo ilimfanya akajulikana, au wengine tunamfahamu tu Mheshimiwa Temba, lakini ngoma ambayo iliweka benchmark ama kuweka alama kwenye mziki wake na maisha yake yote yakabadilika ni ile Nampenda Yeye aliyofanya na Prince Dully Sykes. Sasa kwenye hii ngoma kuna story moja nyuma yake ambayo mimi na wewe hatuwezi kuifahamu. Mheshimiwa Temba amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba bado yuko Unubini, maana yake ni maskani home. Lakini katika posti hiyo ameweka pamoja na picha ambayo ameishikilia ikiwa ni radio na speaker. Hizi ni radio fulani hivi za kizamani. Sasa sio za zamani sana, lakini katika story hii anasema radio hii ilinunuliwa mwaka 1990. Hii radio ilinunuliwa na mjomba wake Mzee Ngoi ambaye amemlea tokea akiwa na miaka 4, na kwenye picha akiwa anaeleza pembeni ni mama yake, ni anti yake Mama Ngoi ambaye ni mke wa mjomba wake. Sasa anasema katika kisa hiki hapa ni kwamba wakati ngoma yake inatoka ya Nampenda Yeye ya na Prince Dully Sykes, ndiyo ngoma ambayo ilibadilisha maisha yake ya muziki rasmi, na akauza albamu yake ya kwanza ya Maskini Jeuli kwa Amam. Na wakiwa kwa anakumbuka tangu kipindi hicho akiwa na meneja wake Mkubwa Fella alilipwa milioni 4,300,000. Kitu cha kwanza alichokifanya alinunua gari, kiwanja, TV na makochi na stuli na redio. Vyote alivipeleka home na hapo kwa shangazi yake. Shangazi alivyorudi usiku akakuta sebule imebadilika, akauliza nani kaleta vitu hivi? Shangazi akaambiwa ni Temba. Akamuuliza umepata wapi vitu hivi? Akamwambia nimeuza nyimbo zangu, nimelipwa ndio nikanunua hivi. Nakumbuka anti yake Mheshimiwa Temba anaendelea kusema, anakumbuka anti yake alimwambia kumbe ule upuuzi unaofanya unapiga kelele chumbani usiku unalipa eh? Akamwambia ndio. Basi akamwambia endelea na mamiziki yako. Ushauri sasa. Mheshimiwa Temba naona katika posti yake hii kitu kikubwa ambacho amekiweka ni kuwasisitiza underground wasikate tamaa, kwa sababu ya mambo haya hayawezi yakaja kirahisi na kuna safari ndefu kwenye huu muziki, kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa. Kwa maana ameweka na maelezo yake akisema underground usikate tamaa, weka heshima mbele na uwe na akiba ya maneno, iko siku utatusua.
Papaso.
Mzee wa Mikito Nunu.